Members of Congress, I now have the high privilege and distinct honor of presenting to you His Excellency Benjamin Netanyahu, Prime Minister of Israel. Thank you.
Thank you. Speaker of the House, Mike Johnson, Senator Ben Cardin, Minority Leader Hakeem Jeffries, Senate Majority Leader Chuck Schumer, Senate Minority Leader Mitch McConnell, Senators, members of Congress, distinguished guests.
Spika wa Bunge Mike Johnson, Senator Ben Cardin, kiongozi wa wachache Hakeem Jeffries, kiongozi wa wengi katika Senate Chuck Schumer, kiongozi wa wachache katika Senate Mitch McConnell, maseneta, wajumbe wa Congress, wageni waalikwa. Mheshimiwa Spika, awali naomba nikushukuru kwa kunipa heshima kubwa kuhutubia kwa mara ya 4 bunge hili kubwa la demokrasia.
Mr. Speaker, I want to thank you for giving me profound honor of addressing this great citadel of democracy for the fourth time. We meet today at a crossroads of history. Our world is in upheaval.
Tunakutana leo katika njia panda historia, ulimwengu wetu ukiwa katika msukosuko.
In the Middle East, Iran's axis of terror confronts America, Israel, and our Arab friends.
Katika Mashariki ya Kati, mhimili wa uovu wa Iran unaikabili Marekani, Israel na marafiki zetu wa Kiarabu.
This is not a clash of civilization.
Huu sio mgongano wa ustaarabu, ni mgongano kati ya ushenzi na ustaarabu.
It's a clash between barbarism and civilization.
Ni mgongano kati ya wale wanaotukuza kifo na wale wanaotakasa maisha.
It's a clash between those who glorify death and those who sanctify life. For the forces of civilization to triumph, America and Israel must stand together.
Ili nguvu za ustaarabu zipate ushindi, Marekani na Israeli lazima zisimame pamoja.
Because when we stand together, and my friends, I came to assure you today of one thing: we will win.
Kwa sababu hiyo, napenda kuambia marafiki zangu kuwa leo nimekuja hapa kuhakikishia jambo moja tu, nalo ni tutashinda.
Ladies and gentlemen, like December 7th, 1941, and September 11th, 2001, October 7th is a day that will forever live in infamy.
Mabibi na mabwana, mnamo tarehe 7 Disemba mwaka 1941 na Septemba 11 mwaka 2001, bila kusahau Oktoba 7 mwaka jana, ni siku ambazo zitaishi milele katika fikra zetu kwa kuwa na sifa mbaya na za kutisha.
It was the Jewish holiday of Simchat Torah. It began as a perfect day, not a cloud in the sky. Thousands of young Israelis were celebrating at an outdoor music festival.
Sote tunajua ilikuwa ni likizo ya Kiyahudi ya Simchat Torah.
And suddenly, at 6:29 a.m., as children were still sleeping soundly in their beds in the towns of kibbutzim next to Gaza, suddenly heaven turned into hell.
Ilianza kama siku kamili na kukuwa na wingu angani. Maelfu ya vijana wa Israel walikuwa wakisherehekea kwenye tamasha lao la muziki. Na ghafla mwendo wa saa 12 na dakika 29 asubuhi, watoto waliokuwa bado wamelala fofofo katika vitanda vyao katika miji ya Kibbutz karibu na Gaza, ghafla pepo yetu iligeuzwa kuwa kuzimu.
3,000 Hamas terrorists stormed into Israel. They butchered 1,200 people from 41 countries, including 39 Americans.
Magaidi 3,000 wa Hamas walivamia Israel, walichinja watu 1,200 kutoka nchi 41 na kushikilia mateka wa Marekani 39.
Proportionately, compared to our population size, that's like 29 11s in one day.
Pamoja na hayo, watu hawa majini waliwabaka wanawake, waliwakata vichwa wanaume, walichoma moto watoto wachanga wakiwa hai, waliwaua wazazi mbele ya watoto wao na watoto mbele ya wazazi wao.
And these monsters, they raped women, they beheaded men, they burnt babies alive,
Hawakuishia hapo, bali waliwaburuta watu wengine 255 hadi katika mashimo ya giza huko Gaza.
they killed parents in front of their children
Israeli tayari imewarejesha nyumbani mateka 135 kati ya hawa, wakiwemo 7 walioachiliwa katika shughuli za uokoaji za ujasiri.
and children in front of their parents. They dragged 255 people, both living and dead, into the dark dungeons of Gaza. Israel has already brought home 135 of these hostages, including 7 who were freed in daring rescue operations. One of those freed hostages, Noa Argamani, is here in the gallery, sitting near my wife, Sarah.
Mmoja wa wale mateka walioachiliwa, Noa Argaman, yuko hapa kwenye bunge hili na ameketi karibu na mke wangu Sara.
On the morning of October 7th, the entire world saw Noa's look of desperation as she was violently abducted to Gaza on the back of a motorcycle. I met Noa's mother, Liora, a few months ago.
Kabla hapo, sote tunakumbuka asubuhi ya Oktoba 7, dunia nzima iliona sura ya Noa ya kukata tamaa alipokuwa akitekwa nyara kwa nguvu hadi Gaza akiwa nyuma pikipiki.
She was dying of cancer. She said to me,
Nilikutana na mama Noa miezi michache iliyopita wakati akiugua saratani kali iliyokuwa ikitishia uhai wake.
"Prime Minister, I have one final wish.
Aliniambia, "Waziri Mkuu, nina ombi moja la mwisho.
I wish to hug my daughter Noa one last time before I die."
Natamani kumkumbatia binti yangu Noa mara ya mwisho kabla sijafa."
Miezi miwili iliyopita niliidhinisha operesheni ya uokoaji iliyoongozwa na makomando na idara zetu maalum iliyofaulu kumwokoa Noa na mateka wengine watatu.
2 months ago, I authorized a breathtaking commando rescue operation. Our special forces, including a heroic officer named Arnon Zmora, who fell in this battle, rescued Noa and 3 other hostages. Noa, I think it's one of the most moving things, when Noa was reunited with her mother, Liora, and her mother's last wish came true.
Nadhani ni moja ya mambo ya kusisimua zaidi wakati Noa alipounganishwa tena na mama yake Liora na matakwa ya mwisho ya mama yake kutimia. Noa, tumefurahi sana kuwa nawe leo hii.
Noah, we're so thrilled to have you with us today.
Asante.
Thank you. Many hostage families are also here with us today, including Eliyahu Bibas. Eliyahu Bibas
Waheshimiwa wabunge, napenda kuambia pia kuwa familia nyingi za mateka ziko hapa pamoja nasi leo, ikiwa na moja na Eliud Bibas.
is the grandfather of those two beautiful red-headed boys, the Bibas boys, toddlers.
Eliud Bibas ni babu wa wale wavulana wawili watanashati wenye vichwa vyekundu, wavulana wa Bibas, watoto wachanga.
And they were taken hostage with their mother and
Nao wakachukuliwa mateka pamoja na mama yao na mwana wa Eliyahu.
Eliyahu's son.
Familia nzima ilichukuliwa mateka.
The entire family was taken hostage.
Watoto wawili wavulana wenye nywele nyekundu walichukuliwa pia mateka na majini hawa wa Hamas.
Two beautiful red-haired children taken hostage. What monsters.
Na pamoja nasi hapa pia yumo Iris Haim ambaye mwanawe Yotam alitoroka utumwa wa Hamas kwa ujasiri pamoja na Waisraeli wengine wawili, na kwa bahati mbaya waliuawa wakati wakirejea kwenye mstari wetu wa Israel.
And with us also is Iris Chaim, whose son Yotam bravely escaped Hamas captivity with two other Israelis, and tragically they were killed making their way back to our lines.
Pamoja na hao pia tuko hapa na familia za mateka wa Marekani.
We have with us also the families of American hostages. They're here. The pain these families have endured
Maumivu ambayo familia hizi wameyapata hayana mfano.
is beyond words.
Nilikutana nao tena jana na niliwaahidi hili, sitapumzika hadi wapendwa wao wote warudi nyumbani.
I met with them again yesterday, and I promised them this: I will not rest until all their loved ones are home.
Wote.
All of them. As we speak, we're actively engaged in intensive efforts to secure their release, and I'm confident that these efforts can succeed.
Napenda kuambia kuwa hatuzungumzi tu, bali pia tunajishughulisha kikamilifu na juhudi kubwa za kuhakikisha kuachiliwa kwao, na nina imani kuwa juhudi hizi zitafaulu.
Some of them are taking place right now. I want to thank President Biden for his tireless efforts on behalf of the hostages and for his efforts to the hostage families as well.
Nataka kumshukuru Rais Biden kwa juhudi zake za bila kuchoka kwa niaba ya mateka na kwa juhudi zake kwa familia za mateka pia.
I thank President Biden for his heartfelt support for Israel after the savage attack on October 7th.
Ninamshukuru Rais Joe Biden kwa msaada wake wa dhati kwa Israel baada ya shambulio la kikatili la Oktoba 7 ambalo aliliita uovu mtupu.
He rightly called Hamas sheer evil. He dispatched 2 aircraft carriers to the Middle East to deter a wider war.
Alituma ndege mbili kwenda Mashariki ya Kati ili kuzuia vita vikubwa kuongezeka.
And he came to Israel to stand with us during our darkest hour, a visit that will never be forgotten.
Alifunga safari hadi Israeli kusimama nasi katika wakati ule mgumu na wa giza kwa taifa letu. Napenda kuambia kuwa ziara hii haitosahaulika kamwe kwa Waisrael.
President Biden and I have known each other for over 40 years.
Rais Biden na mimi tumefahamiana kwa zaidi ya miaka 40 iliyopita.
I want to thank him for half a century of friendship to Israel and for being, as he says, proud Zionist.
Ninataka kumshukuru kwa nusu karne urafiki wake na Israel, na kama waniitavyo mimi ni mzayuni mwenye kiburi, basi kwa kweli na yeye Rais Biden ni mzayuni wa Kimarekani mwenye kiburi pia.
Actually, he says, a proud Irish-American Zionist. My friends, for more than 9 months, Israel's soldiers have shown boundless courage.
Rafiki zangu, kwa zaidi ya miezi 9 askari wa Israel wameonyesha ujasiri usio na kikomo.
With us today is Lieutenant Avichal Reuven.
Pamoja nasi leo tunaye Luteni Avichal Reuven.
Avichal is an officer in the Israeli paratroopers.
Avichal ni afisa katika askari wa miamvuli wa Israel.
His family immigrated to Israel from Ethiopia.
Familia yake ilihamia Israel kutoka Ethiopia.
In the early hours of October 7th, Avichal heard the news of Hamas's bloody rampage.
Katika masaa ya mapema ya Oktoba 7, Avichal alisikia habari za umwagaji damu wa Hamas. Haraka alivaa sare yake, akashika bunduki, lakini hakukuwa na gari.
He put on his uniform, grabbed his rifle, but he didn't have a car.
Kwa hivyo alikimbia maili 8 hadi mstari wa mbele huko Gaza kuwatetea watu wake.
So he ran 8 miles to the front lines of Gaza to defend his people. You heard that right? He ran 8 miles,
Ndivyo ulivyosikia, alikimbia maili 8, akafika mstari wa mbele, akaua magaidi wengi na kuokoa maisha ya watu wengi sana.
came to the front line, killed many terrorists, and saved many, many lives.
Avichal, leo hapa sote tunaheshimu na kutambua ushujaa wako wa ajabu.
Avichal, We all honor your remarkable heroism. Another Israeli is with us here today, and he's standing, stand up right next to Avichal.
Mwisraeli mwingine yuko nasi hapa leo, amesimama karibu na Avichal. Huyu ni Sajenti Mkuu Ashraf Al-Bakhir.
This is Master Sergeant Ashraf al-Bakhiri. Ashraf is a Bedouin soldier from the Israeli Muslim community of Rahat.
Ashraf ni mwanajeshi wa Bedui kutoka jumuiya ya Waislamu wa Israeli ya Rahat.
On October 7th, Ashraf too killed many terrorists.
Mnamo Oktoba 7, Ashraf pia aliua magaidi wengi.
First, he defended his comrades in the military base, and he then rushed to defend the neighboring communities, including the devastated community of Kibbutz Be'eri.
Kwanza alitetea wenzake katika kambi ya kijeshi na kisha akakimbilia kutetea jumuiya za jirani, ikiwa ni pamoja na jumuiya iliyoharibiwa ya Kibbutz Be'eri.
Like Ashraf,
Kama Ashraf, askari wa Kiislamu wa IDF walipigana pamoja na Wayahudi, Wadruz, Wakristo na wenzao wengine kwa silaha na ushujaa mkubwa.
the Muslim soldiers of the IDF fought alongside their Jewish, Druze, Christian, and other comrades in arms with tremendous bravery. A third hero, Lieutenant Asa Sofer, is also here with us.
Shujaa wa tatu ni Luteni Asa Sofer, na pia tuko naye hapa leo.
Asa fought as an officer in the tank corps, and he was wounded in battle.
Asa alipigana kama afisa katika jeshi na alijeruhiwa vitani.
He was wounded in battle
Alijeruhiwa vitani wakati akiwalinda wanajeshi wenzake dhidi ya gruneti.
while protecting his fellow soldiers from a grenade.
Alipoteza mkono wake wa kulia na uwezo wa kuona katika jicho lake la kushoto.
He lost his right arm and the vision in his left eye.
Kwa sasa anapata nafuu, na cha kushangaza, ndani ya muda mfupi hivi karibuni Asa anataka kurejea tena kazini kama kamanda wa kikosi cha mizinga.
He is recovering, and incredibly, within a short time, Asa will soon return to active duty as a commander of a tank company. I just learned there is a fourth hero here, Lieutenant Yonatan Jonathan Ben Chamo, who lost a leg in Gaza and continued to fight.
Nimejifunza kwamba kuna shujaa wa nne hapa, na si mwingine ni Luteni Yonatan Jonathan ambaye alipoteza mguu wake huko Gaza, lakini aliendelea kupigana.
My friends, these are the soldiers of Israel, unbowed, undaunted, unafraid.
Rafiki zangu wapendwa, hawa ni askari wa Israel waliopigana bila woga, bila hofu, bila kuchoka. Kama vile Biblia inavyosema, watainuka kama simba, na kweli askari wetu hawa wameinuka kama simba, simba wa Yuda, simba wa Israel.
As the Bible says, Am kelavi yakum. They shall rise like lions. They have risen like lions, the lions of Judah, the lions of Israel. Ladies and gentlemen, the men and women of the IDF come from every corner of Israeli society, every ethnicity, every color, every creed, left and right, religious and secular.
Mabibi na mabwana, wanaume na wanawake wa jeshi la IDF wanatoka kila kona ya jamii ya Israel, kila kabila, kila rangi, kila imani, kushoto na kulia, na kila sehemu ya dunia.
All are imbued with the indomitable spirit of the Maccabees, the legendary Jewish warriors of antiquity. With us today is Yechiel Leiter, the father of one of those Maccabees.
Wote wamejawa na roho isiyoweza kushindwa ya Wamakabayo, wapiganaji mashuhuri
Yechiel's father escaped the Holocaust and found refuge in America.
wa Kiyahudi wa nyakati za kale.
As a young man, Yechiel moved to Israel and raised a family of 8 children.
Pamoja nasi leo yupo Yechiel Leiter, baba wa mmoja wa mashujaa wetu, baba yake Yechiel, aliepuka mauaji ya Holocaust na kupata kimbilio wa Marekani.
He named his eldest son Moshe after his late father. Moshe became an exemplary officer in one of our elite commando units.
Akiwa kijana, Yechiel alhamia Israel na kulea familia ya watoto 8.
He served with distinction for 2 decades while raising 6 beautiful children of his own.
Alimtaja mtoto wake mkubwa Moshe baada ya marehemu baba yake. Moshe alikuwa afisa wa mfano katika mojawapo wa vitengo vyetu vya makomando mashuhuri na alihudumu kwa umahiri mkubwa kwa miongo miwili huku akilea watoto wake 6 wazuri.
On October 7th, Moshe volunteered to return to combat. 4 weeks later, he was killed when a booby-trapped mine exploded in a tunnel shaft right next to a mosque.
Mnamo Oktoba 7, Moshe alijitolea kurudi kupigana. Wiki 4 baadaye aliuawa wakati alipokanyaga bomu lilotegwa ardhini karibu na msikiti huko Gaza.
At his son's funeral, Yechiel said this:
Katika mazishi ya mwanawe Yechiel alisema hivi: kama taifa la Israeli halikuwa limeanzishwa baada ya maangamizi makubwa ya Wayahudi, picha iliyochongwa katika kumbukumbu yetu ya pamoja ingekuwa picha ya yule mvulana Myahudi asiyejiweza katika mahabusu ya Warsaw akiinua mikono yake hewani huku bunduki za Wanazi zikielekezwa kwake.
"If the state of Israel had not been established after the Holocaust, the image engraved in our collective memory would have been the photograph of that helpless Jewish boy in the Warsaw Ghetto holding his hands up in the air with Nazi rifles pointed at him.
Lakini kwa sababu ya kuzaliwa kwa Israel, kwa sababu ya ujasiri wa askari kama mwanangu Moshe, Wayahudi si wanyonge tena mbele ya adui zao.
But because of the birth of Israel," Yechiel continued, "because of the courage of soldiers like my son Moshe, the Jewish people are no longer helpless in the face of our enemies."
Yechiel, please rise so we can honor your son's sacrifice.
Yechiel, tafadhali inuka ili tuweze kuheshimu dhabihu ya mwanao.
And I pledge to you and to all the bereaved families of Israel, some of whom are in this hall today, the sacrifice of your loved ones will not be in vain.
Nami natoa ahadi kwako na kwa jamaa zetu wote wa Israeli waliofiwa, ambao baadhi yao wako katika bunge hili leo. Dhabihu ya wapendwa wako haitakuwa bure.
It will not be in vain because for Israel, never again must never be an empty promise.
Haitakuwa bure kwa sababu kamwe ahadi za Israel hazipaswi kuwa ahadi tupu.
It must always remain a sacred vow. And after October 7th, never again is now. Thank you. Thank you. My friends, defeating our brutal enemies requires both courage and clarity.
Rafiki zangu wapendwa, wakati wowote na popote tunapoona janga la chuki dhidi ya Wayahudi, lazima tulilani na kupigana nalo kwa udhabiti, na kamwe tusidanganywe na wanaokashifu kumwagika kwa damu ya Kiyahudi bure kwa kisingizio cha kupaza sauti ya juu ya sheria na haki.
Clarity begins by knowing the difference between good and evil. Yet incredibly, many anti-Israel protesters, many choose to stand with evil. When the blood libels against the Jewish state come from people who wear fancy silk robes and speak in lofty tones about law and justice, here's a case in point. The prosecutor of the International Criminal Court has shamefully accused Israel of deliberately starving the people of Gaza.
Hapa kuna kesi ya msingi, kwani mwendesha mashtaka mkuu wa mahakama ya kimataifa uhalifu ameishutumu kwa aibu Israel kwa kusababisha njaa ya makusudi kwa watu wa Gaza.
This is utter, complete nonsense. It's a complete fabrication.
Huu ni upuuzi mtupu, ni uzushi kamili, kwani Israel yenyewe imewezesha zaidi ya malori 40,000 ya misaada kuingia Gaza.
Israel has enabled more than 40,000 aid trucks to enter Gaza.
Ndugu zangu, ikiwa kuna Wapalestina huko Gaza ambao hawapati chakula cha kutosha, sio kwa sababu Israel inazuia, bali ni kwa sababu Hamas wamekuwa wakikiiba.
That's 500,000 tons of food. And that's more than 3,000 calories for every man, woman, and child in Gaza. If there are Palestinians in Gaza who aren't getting enough food, it's not because Israel is blocking it, it's because Hamas is stealing it. So much for that lie, but here's another. The ICC prosecutor accuses Israel of deliberately targeting civilians.
Lakini kando na hayo, mwendesha mashtaka wa ICC amekuwa akishutumu Israel kwa kuwalenga raia kimakusudi katika vita vyake huko Gaza.
What in God's green earth is he talking about? The IDF has dropped millions of flyers, sent millions of text messages, made hundreds of thousands of phone calls to get Palestinian civilians out of harm's way?
Je, hajui kwamba IDF imekuwa ikidondosha mamilioni ya vipeperushi, ikituma mamilioni ya ujumbe mfupi wa maandishi, ikipiga mamia maelfu ya simu ili kuondoa raia wa Palestina kutoka kwenye sehemu za hatari?
But at the same time, Hamas does everything in its power to put Palestinian civilians in harm's way.
Lakini wakati huo huo, Hamas imekuwa ikifanya kile iwezekanalo kuwaweka raia wa Israel katika hatari na sio sisi Israel.
They fire rockets from schools, from hospitals, from mosques.
Hamas wamekuwa wakirusha makombora kwenye mashule, hospitali, misikiti na kuwapiga risasi watu wao wenyewe wanapojaribu kuondoka kwenye maeneo ya vita.
They even shoot their own people when they try to leave the war zone.
Kudhihirisha hilo, mmoja wa maafisa wakuu Hamas, Bwana Fatih Hamad, alijigamba hadharani kwa kusema kuwa wanawake na watoto wa Kipalestina ni nguzo za kibinadamu.
A senior Hamas official, Fatih Hamad, boasted, listen to this, he boasted that Palestinian women and children excel at being human shields.
Maneno yake haya ya kuwa watu hawa ni bora kuwa nguzo za wanadamu ni ya uovu wa aina gani na wa kutisha.
His words, excel at being human shields. What monstrous evil. For Israel, every civilian death is a tragedy.
Kwetu sisi Israel, kila kifo cha raia wetu ni janga, lakini kwa Hamasi kila kifo kwao ni mkakati.
For Hamas, it's a strategy.
Kwa kweli wanataka raia wa Palestina wafe ili Israeli itwezwe kwenye vyombo vya habari vya kimataifa na kushinikizwa kumaliza vita kabla ya kushinda.
They actually want Palestinian civilians to die so that Israel will be smeared in the international media and be pressured to end the war before it's won.
Hii ingewezesha Hamas kuishi siku nyingine tena na kupanga mashambulizi kama tarehe 7 Oktoba dhidi ya Israel kama walivyoahidi.
This would enable Hamas to survive another day, and as they vowed, to carry out October 7th again and again and again.
Marafiki zangu, nataka kuhakikishia hapa leo kwamba bila kujali shinikizo gani lolote tutakalopata, sitoruhusu hilo kutokea.
Well, I want to assure you, no matter what pressure is brought to bear, I will never allow that to happen. The vast majority of Americans have not fallen for this Hamas propaganda. They continue to support Israel. And I want to say thank you, America, and thank you, senators and House members who continue to support us, continue to support Israel, continue to support the truth, and see through the lies.
Idadi kubwa wa Marekani bado hawajaangukia kwenye propaganda hizi za Hamas. Wanaendelea kutuunga mkono, na nataka kusema kwamba asanteni sana Marekani na asanteni maseneta na washiriki mnaoendelea kutuunga mkono.
But as for the minority that may have fallen for Hamas's con job, I suggest you listen to Colonel John Spencer.
Endeleeni kutuunga mkono, endeleeni kuunga mkono ukweli na endeleeni kuona uongo unaoenezwa dhidi yetu. Lakini kuhusu wachache ambao wanaweza kuwa wameangukia kwenye kazi za ulaghai za kundi la Hamas, ninapenda kuwaasa wamsikilize Kanali John Spencer.
John Spencer is head of urban warfare studies at West Point. He studied every major urban conflict. I was going to say in modern history.
John Spencer ni mkuu wa masomo ya kivita katika maeneo ya mijini kutoka West Point.
He corrected me, no, in history.
Alisema Israel imetekeleza tahadhari zaidi za kuzuia madhara raia kuliko jeshi lolote katika historia na zaidi ya kile ambacho sheria ya kimataifa inahitaji.
Israel, he said, has implemented more precautions to prevent civilian harm than any military in history and beyond what international law requires. That's why, despite all the lies you've heard, the war in Gaza has one of the lowest ratios of combatants to non-combatants casualties in the history of urban warfare.
Ndio maana licha ya uongo wowote uliosikika, vita vya Gaza vina uwiano wa chini kabisa wa vifo na majeruhi wasio wapiganaji katika historia ya vita vya mijini.
And you want to know where it's lowest in Gaza? It's lowest in Rafah. In Rafah.
Idadi ya vifo vya raia ni ndogo kabisa huko Gaza, iko chini pia katika mji wa Rafah.
Remember what so many people said? If Israel goes into Rafah, there'll be thousands, maybe even tens of thousands of civilians killed.
Mnakumbuka watu wengi walisema nini ikiwa Israeli ingeingia Rafah? Walisema maelfu kwa makumi ya raia wangeuawa.
Well, last week, I went into Rafah.
Naam, wiki iliyopita niliingia Rafah mimi mwenyewe.
I visited our troops as they finished fighting Hamas's remaining terrorist battalion.
Nilitembelea wanajeshi wetu walipomaliza kupigana magaidi wa Hamas waliosalia. Nilimuuliza kamanda mkuu, mliua magaidi wangapi hapa Rafah?
I asked the commander there, how many terrorists did you take out in Rafah?
Alinipa nambari kamili kwamba waliua magaidi 1203.
He gave me an exact number, 1,203.
Nilimuuliza, ni raia wangapi wameuawa?
I asked him, how many civilians were killed?
Alisema, waziri mkuu, kwa kweli hakuna isipokuwa tukio moja ambalo makombora kutoka kwa bomu yalipiga ghala la silaha la Hamas na kuua watu 24 bila kukusudia.
He said, Prime Minister, practically none, with the exception of a single incident where shrapnel from a bomb hit a Hamas weapons depot and unintentionally killed two dozen people.
Je, unataka kujua kwa nini? Kwa sababu Israeli iliwaondoa raia mapema katika eneo hilo la hatari, jambo ambalo watu walisema hatungeweza kamwe kufanya, lakini sisi tulilifanya tena kwa ufanisi.
The answer is practically none. You want to know why? Because Israel got the civilians out of harm's way, something people said we could never do, but we did it. These heroes here today, the heroic soldiers of Israel, should not be condemned for how they're conducting the war in Gaza.
Mashujaa tulionao leo hapa na askari wengine mashujaa wa Israel hawapaswi kamwe kulaumiwa kwa jinsi wanavyoendesha vita huko Gaza, bali wanapaswa kupongezwa kwa hilo.
They should be commended for it.
Lakini pia nataka kuwashukuru nyote hapa leo ambao mmepinga kwa nguvu zote shutuma za uongo za Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ya ICC na kusimama na ukweli wa Israel.
I want to thank all of you here today who have forcefully opposed the false accusations of the ICC and stood up for the truth.
Uongo wa ICC sio tu wa kashfa, bali ni hatari kabisa.
These lies are not only libelous, they're downright dangerous.
ICC inajaribu kuifunga mkono Israel na kuzuia kushinda, na ikiwa mikono ya Israel itafungwa, Marekani ndio inayofuata.
The ICC is trying to shackle Israel's hands and prevent us from defending ourselves. And if Israel's hands are tied, America is next.
Nitawaambia nini kingine kinachofuata baada hapo ni kuwa ni uwezo wa demokrasia zote za kupambana na ugaidi zitakuwa hatarini.
And I'll tell you what else is next. The ability of all democracies to fight terrorism will be in peril.
Huo ndio mpango ulio kwenye mstari. Basi niwahakikishie, kamwe mikono ya dola ya Kiyahudi haitofungwa pingu na Israel itajilinda daima.
That's what's on the line. So let me assure you, the hands of the Jewish state will never be shackled. Israel will always defend itself. My friends, in the Middle East, Iran is virtually behind all the terrorism, all the turmoil, all the chaos, all the killing.
Rafiki zangu wapendwa, katika Mashariki ya Kati, Irani ndio nyumba ya magaidi wote, ndio nyumba ya machafuko yote, na ndio nyumba ya mauaji yote yanayotokea Mashariki ya Kati.
And that should come as no surprise. When he founded the Islamic Republic, Ayatollah Khomeini pledged, we will export our revolution to the entire world.
Wakati alipoanzisha Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, Ayatollah Ruhollah Khomeini aliahidi, na nukuu, tutasambaza mapinduzi yetu ulimwengu mzima na tutasambaza mapinduzi ya Kiislamu dunia nzima.
We will export the Islamic Revolution to the entire world. Now ask yourself, which country ultimately stands in the way of Iran's maniacal plans to impose radical Islam on the world?
Sasa hebu tujiulize, ni nchi gani inayosimama kupinga mipango ukichaa ya Iran ya kulazimisha itikadi kali duniani? Jibu liko wazi, ni Marekani, mlezi wa ustaarabu wa Magharibi na mamlaka kuu ya dunia.
And the answer is clear.
Ndio maana Iran inaiona Marekani daima kama adui yake mkubwa.
It's America, the guardian of Western civilization and the world's greatest power. That's why Iran sees America as its greatest enemy. Last month, we heard a revealing comment, ostensibly about the war in Gaza, but about something else. It came from the foreign minister of Iran's proxy Hezbollah, and he said this: this is not a war with Israel.
Kwa mfano, mwezi uliopita nilisikia maoni ya kufichua yanayoonekana kuhusu vita vya Gaza, lakini kuhusu kitu kingine kabisa. Nilisikia waziri wa mambo ya nje wa Hezbollah akisema hivi sio vita na Israel.
Israel, he said, is merely a tool. The main war, the real war, is with America.
Israeli ni chombo tu, vita kubwa na vita vya kweli viko Marekani.
Iran's regime has been fighting America from the moment it came to power.
Utawala wa Iran umekuwa ukipambana na Marekani tangu ulipoingia madarakani mnamo mwaka 1979.
In 1979, it stormed the American embassy. It held scores of Americans hostage for 444 days.
Ilivamia ubalozi wa Marekani na kushikilia mateka wengi wa Marekani kwa siku 444.
Since then, Iran's terrorist proxies have targeted America in the Middle East and beyond.
Tangu wakati huo, washirika wa kigaidi wa Iran wamekuwa wakiilenga Marekani katika Mashariki ya Kati na kwingineko.
In Beirut, they killed 241 U.S.
Huko Beirut waliua wanajeshi 241 wa Marekani.
servicemen. In Africa, they bombed American embassies.
Katika Afrika walipiga balozi za Marekani kwa mabomu.
In Iraq, they supplied explosives to maim and kill thousands of American soldiers.
Huko Iraq walisambaza vilipuzi na kuwalenga na kuua maelfu ya wanajeshi wa Marekani. Hapa Marekani walituma vikosi vya vifo, walituma vikosi vya mauaji ili kumuua waziri wa zamani wa serikali mashuhuri na usalama wa taifa hapa Marekani.
In America, they actually sent death squads. They sent death squads here to murder a former Secretary of State and a former national security advisor.
Na kama tulivyojionea hivi majuzi, walitishia kwa ujasiri kumuua rais mstaafu Donald Trump.
And as we recently learned, they even brazenly threatened to assassinate President Trump.
Lakini Iran inaelewa kuwa ili kuipa changamoto Marekani ni lazima kwanza iishinde Mashariki ya Kati.
But Iran understands that to truly challenge America, it must first conquer the Middle East.
Na kwa hili hutumia washirika wake wengi ikiwa ni pamoja na Wahouthi, Hezbollah na Hamas.
And for this, it uses its many proxies, including the Houthis, Hezbollah, and Hamas.
Kwa kweli kwa sasa Mashariki ya Kati imesimama kwenye njia ya Iran. Ila kuna demokrasia moja ya kujivunia kuunga mkono Marekani, nayo ni nchi yangu ya Israel.
Yet in the heart of the Middle East, standing in Iran's way, is one proud pro-American democracy, my country, the state of Israel. That's why the mobs in Tehran chant death to Israel before they chant death to America.
Ndio maana makundi ya watu mjini Teherani huimba kifo kwa Israel kabla ya kuimba kifo kwa Marekani. Kwa Iran, Israeli ni ya kwanza, Marekani inafuata.
For Iran, Israel is first, America is next.
Kwa hivyo, wakati Israel inapigana na Hamas, tunapigana na Irani pia.
So when Israel fights Hamas, we're fighting Iran. When we fight Hezbollah, we're fighting Iran.
Tunapopigana na Hezbollah, tunapigana na Irani pia.
When we fight the Houthis, we're fighting Iran.
Tunapopigana na Wahouthi, tunapigana na Irani pia.
And when we fight Iran, we're fighting the most radical and murderous enemy of the United States of America.
Tunapigana na adui mkali, mwenye nguvu na muuaji wa Marekani. Na jambo kubwa zaidi, Israel inachukua hatua kuzuia Iran kutengeneza silaha za nyuklia.
And one more thing. When Israel acts to prevent Iran from developing nuclear weapons, nuclear weapons that could destroy Israel and threaten every American city, every city that you come from.
Silaha za nyuklia ambazo zinaweza kuiharibu Israel yote na kutisha kila jiji la Marekani, kila jiji ambalo nyinyi mnatoka. Sisi Israel hatujilindi tu peke yetu, bali tunawalinda na nyinyi.
We're not only protecting ourselves, we're protecting you. My friends, if you remember one thing from the speech, remember this.
Rafiki zangu wapendwa, nataka mkumbuke jambo moja tu kutoka kwenye hotuba hii, nalo ni kuwa adui zetu ni adui zenu, vita vyetu ni vita vyenu, na ushindi wetu ni ushindi wenu.
Our enemies are your enemies. Our fight is your fight, and our victory will be your victory. Ladies and gentlemen, that victory is in sight.
Mabwana, ushindi huu unaonekana. Kushinda kwa Israeli dhidi ya Hamas kutakuwa ni pigo kubwa kwa muhimili wa ugaidi wa Iran.
Israel's defeat of Hamas will be a powerful blow to Iran's axis of terror.
Sehemu nyingine za muhimili huo wa uovu wa Iran, yani Hezbollah, nayo ilishambulia Israeli tarehe 8 Oktoba, siku moja baada ya shambulio la Hamas.
Another part of that axis, Hezbollah, attacked Israel on October 8th, a day after the Hamas attack.
Imerusha maelfu ya makombora na ndege zisizo na rubani dhidi yetu.
It has launched thousands of missiles and drones against us.
Raia wetu wapatao 80,000 kaskazini mwa Israel waliyahama makazi yao na kuwa wakimbizi katika ardhi yao wenyewe.
80,000 of our citizens in northern Israel evacuated their homes, becoming effectively refugees in their own land.
Sisi tumejitolea kuhakikisha kuwa watu hawa wanarudi katika makazi yao.
We are committed to returning them home. We prefer to achieve this diplomatically, but let me be clear.
Tunapoendelea kufanikisha hilo kidiplomasia, lakini wacha niseme wazi, Israel itafanya chochote inachopaswa kufanya ili kurejesha usalama kwenye mpaka wetu wa kaskazini na kuwarudisha watu wetu salama kwenye makazi yao.
Israel will do whatever it must do to restore security to our northern border and return our people safely to their homes. Last Friday, a third Iranian proxy, the Houthis, attacked Tel Aviv with a deadly drone.
Ijumaa iliyopita, wakala watatu wa Iran, wanamgambo wa Houthi, walishambulia Tel Aviv kwa ndege isiyo na rubani.
It exploded a few hundred feet from the American consulate, killing one person and injuring 9.
Ililipuka umbali wa futi 100 kutoka kwa balozi mdogo wa Marekani na kuua mtu mmoja na kujeruhi wengine 9.
On Saturday, I authorized a swift response to that attack.
Siku ya Jumamosi niliidhinisha jibu sahihi na la haraka kwa shambulio hili la Wahouthi.
All our enemies should know this.
Maadui zetu wote wanapaswa kujua hili.
Those who attack Israel will pay a very heavy price.
Wale wanaoishambulia Israel watalipa gharama kubwa sana kuliko wanavyodhani.
And as we defend ourselves,
Na tunapojitetea kwa pande zote, najua kuwa Marekani iko nyuma yetu. Nami nawashukuru kwa hilo. Asanteni sana Marekani.
Rafiki zangu wapendwa, kwa miongo kadhaa sasa, Marekani imeipatia Israeli msaada wa kijeshi kwa ukarimu mkubwa, na Israeli nayo imerudisha shukurani kwa kuipatia Marekani akili muhimu ambayo imeokoa maisha ya watu wengi.
And as we defend ourselves on all fronts, I know that America has our back. And I thank you for it.
Tumeunda kwa pamoja baadhi ya silaha za kisasa zaidi duniani.
All sides of the aisle, thank you.
Nachagua maneno yangu kwa uangalifu. Nasema tumeunda kwa pamoja baadhi ya silaha za kisasa zaidi duniani ambazo tusaidia kulinda nchi zetu zote mbili, na pia tunasaidia kuweka buti za Marekani chini huku tukilinda maslahi yetu ya pamoja katika eneo la Mashariki ya Kati.
My friends, for decades, America has provided Israel with generous military assistance, and a grateful Israel has provided America with critical intelligence that saved many lives.
Ninathamini sana usaidizi wa Marekani katika vita vya sasa, lakini huu ni wakati wa kipekee.
We've jointly developed some of the most sophisticated weapons on earth.
Ufuatiliaji wa haraka wa msaada wa kijeshi wa Marekani unaweza kuharakisha kwa kiasi kikubwa mwisho wa vita huko Gaza na kusaidia kuzuia vita kuenea katika eneo zima la Mashariki ya Kati.
I choose my words carefully. We've jointly developed some of the most sophisticated weapons on earth that help protect both our countries.
Ikumbukwe katika vita vya pili vya dunia, Uingereza ilipokuwa ikipigana kwenye mstari wa mbele wa ustaarabu, Winston Churchill aliwasihi wa Marekani kwa maneno haya maarufu, tupeni silaha na tumalize kazi.
And we also help keep American boots, we help keep Americans' boots off the ground while protecting our shared interests in the Middle East.
Na leo Israel inapopigana kwenye mstari wake wa mbele wa vita na kupigania ustaarabu kuendelea kubakia duniani, na mimi ninaomba Marekani, tupeni silaha haraka na tutamaliza kazi haraka. Rafiki zangu wapendwa, vita huko Gaza vinaweza kumalizika kesho ikiwa Hamas itajisalimisha, kuwapokonya silaha na kuwarejesha mateka wetu wote.
I deeply appreciate America's support, including in this current war.
Lakini ikiwa watafanya hivyo, Israel itapigana hadi tutaharibu uwezo wote wa kijeshi wa Hamas na utawala wake huko Gaza na kuwarudisha mateka wetu wote nyumbani.
But this is an exceptional moment. Fast-tracking U.S. military aid could dramatically expedite an end to the war in Gaza and help prevent a broader war in the Middle East.
Hiyo ndio maana ushindi kamili, na hatutaweka chini chochote bila kwanza kupata ushindi. Siku moja baada ya kuwashinda Hamas, Gaza mpya inaweza kuzaliwa.
In World War II, as Britain fought on the front lines of civilization, Winston Churchill appealed to Americans with these famous words, "Give us the tools and we'll finish the job."
Maono yangu kwa siku hiyo ni Gaza isiyokuwa na wanamgambo, na wala Israel haitafuti kuweka makazi mapya huko Gaza, lakini kwa siku za usoni lazima tubaki na udhibiti mkubwa wa usalama huko Gaza ili kuzuia kuibuka tena kwa ugaidi, ili kuhakikisha kuwa Gaza haitaleta tishio tena kwa Israel.
Today, as Israel fights on the front line of civilization, I too appeal to America. Give us the tools faster and we'll finish the job faster.
Gaza inapaswa kuwa na utawala wa kiraia unaoendeshwa na Wapalestina wenyewe ambao hawataki kuiangamiza Israel. Hilo sio swala la kuuliza, ni jambo la msingi ambalo tuna haki ya kulidai na kulipokea. Kizazi kipya cha Wapalestina lazima kisifundishwe tena kuwachukia Wayahudi, bali kuishi nao kwa amani na upendo.
My dear friends, the war in Gaza could end tomorrow if Hamas surrenders, disarms, and returns all the hostages.
Kufuatia ushindi wetu wa juhudi zetu na usaidizi wa washirika wetu wa kikanda, kuondolewa kwa uwezo wa kijeshi wa Hamas kunaweza kusababisha mustakabali wa usalama, ustawi na amani, na hayo ndio maono yangu kwa Gaza baadaye. Hapa pia napenda kutoa maono yangu kwa Mashariki ya Kati ni itakayo, ambayo nimeyaunda kutokana na kile tulichoona baada ya vita vya pili vya dunia. Tunakumbuka kwamba baada ya vita hivyo, Marekani iliunda muungano wa usalama huko Ulaya ili kukabiliana na tishio la Urusi.
But if they don't, Israel will fight until we destroy Hamas's military capabilities and its rule in Gaza and bring all our hostages home.
Sawa na hivyo, Marekani na Israeli leo zinaweza kuunda muungano wa usalama katika Mashariki ya Kati ili kukabiliana na tamthilia chungu inayozidi kuenea na kupendwa kutoka Iran. Nchi zote ambazo zipo katika amani na Israel na zile nchi zote ambazo zitafanya amani na Israel zinapaswa kualikwa kujiunga na muungano huu.
That's what total victory means, and we will settle for nothing less.
Tuliona muhtasari wa muungano huo unawezekana mnamo Aprili 14 wakiongozwa na Marekani.
The day
Zaidi ya nusu dazeni ya mataifa alifanya kazi pamoja na Israel kusaidia kupunguza mamia ya makombora na ndege zisizo na rubani zilizorushwa na Irani dhidi yetu.
after we defeat Hamas, a new Gaza could emerge. My vision for that day is of a demilitarized and de-radicalized Gaza.
Asante Rais Biden kwa kuleta muungano huu pamoja.
Israel does not seek to resettle Gaza, but for the foreseeable future, we must retain overriding security control there to prevent the resurgence of terror, to ensure that Gaza never again poses a threat to Israel.
Muungano mpya unaotazamia utakuwa upanuzi wa asili wa makubaliano ya Abraham, makubaliano yaliyoshuhudia amani ikibatizwa kati ya Israel na nchi nne za Kiarabu, na yaliungwa mkono na Republican na Democratic wote. Nina jina la muungano huo mpya na nadhani tunapaswa kuita muungano wa Abraham. Ninataka pia kumshukuru Rais Trump kwa uongozi wake katika kufanikisha makubaliano ya kihistoria ya Abraham.
Gaza should have a civilian administration run by Palestinians who do not seek to destroy Israel.
Kama Wamarekani, Waisraeli pia tulifarijika kuona kwamba Rais Trump alinusurika kwenye jaribio baya la mauaji dhidi yake, shambulio la kutisha dhidi ya demokrasia ya Marekani.
That's not too much to ask. It's a fundamental thing that we have a right to demand and to receive.
Napenda kusema kwamba hakuna nafasi ya vurugu za kisiasa katika demokrasia. Pia nataka kumshukuru Rais Trump kwa mambo yote aliyoifanyia Israel, kuanzia kutambua mamlaka ya Israeli juu ya milima Golan, kukabiliana na uchokozi wa Iran, kutambua Jerusalem kama mji wetu mkuu na kuhamishia ubalozi wa Marekani huko.
A new generation of Palestinians must no longer be taught to hate Jews, but rather to live in peace with us.
Hiyo ndio Jerusalem, mji mkuu wetu wa milele ambao hautagawanywa tena. Rafiki zangu wapendwa wa Democratic na Republican, licha ya nyakati hizi za misukosuko, nina matumaini kuhusu siku zijazo.
Those twin words, demilitarization and de-radicalization, those two concepts were applied to Germany and Japan after World War II, and that led to decades of peace, prosperity, and security.
Nina matumaini juu ya Israel kwa sababu watu wangu, watu wa Kiyahudi, waliibuka kutoka kwenye kina cha kuzimu, kutoka kwenye mateso na mauaji ya kimbari, na licha hayo yote walirejesha uhuru wao katika nchi yetu ya zamani.
Following our victory,
Tulijenga demokrasia yenye nguvu, demokrasia ambayo inasukuma mbele mipaka ya uvumbuzi kwa ajili ya kuboresha binadamu wetu.
with the help of regional partners, the demilitarization and de-radicalization of Gaza can also lead to a future of security, prosperity, and peace.
Pia nina matumaini kuhusu Marekani. Najua ni kwa kiasi gani wamejitolea kutetea uhuru.
That's my vision for Gaza.
Marekani inaendelea kuwa nguvu na mwanga wa kipekee uliobeba wema katika ulimwengu wenye giza na hatari. Wamarekani wamezidi kupigania uhuru kila mahali. Marekani inasalia kuwa kinara wa uhuru kote duniani.
Now here's my vision for the broader Middle East.
Tukifanya kazi kwa pamoja, nina imani kwamba mataifa yetu mawili yatawashinda watawala na magaidi wanaotutisha sisi sote.
It's also shaped in part by what we saw in the aftermath of World War II.
Kama waziri mkuu wa Israel, ninawaahidi hili: haijalishi itachukua muda gani, haijalishi ni vigumu kiasi gani, lakini Israel haitorudi nyuma.
After that war, America forged a security alliance with Europe to counter the growing Soviet threat.
Israel haitopinda.
Likewise, America and Israel today can forge a security alliance in the Middle East to counter the growing Iranian threat.
Tutailinda ardhi yetu, tutawatetea watu wetu, tutapambana hadi tupate ushindi. Ushindi wa uhuru juu ya udhalimu, ushindi wa maisha dhidi ya vifo, ushindi wa wema dhidi ya uovu.
All countries that are at peace with Israel and all those countries who will make peace with Israel should be invited to join this alliance.
Hiyo ndio ahadi yangu kubwa kwenu. Israel itaendelea kufanya kazi na Marekani na washirika wetu wa Kiarabu ili kubadilisha eneo lenye matatizo, ukandamizaji, umaskini na vita hadi kuwa chemchemu ya utu, ustawi na amani.
We saw a glimpse of that potential alliance on April 14th. Led by the United States, more than half a dozen nations worked alongside Israel to help neutralize hundreds of missiles and drones launched by Iran against.
Katika misheni hii adhimu, kama ilivyo katika misheni nyingine nyingi, Israel daima itabaki kuwa mshirika wa lazima wa Marekani. Katika hali ngumu na mbaya, katika nyakati nzuri na mbaya, Israel daima itakuwa rafiki yenu mwaminifu na mshirika wenu thabiti.
Thank you, President Biden, for bringing that coalition together.
Kwa niaba ya watu wa Israel, nimekuja hapa leo kusema asanteni Marekani, asanteni kwa misaada yenu na mshikamano, asanteni kwa kusimama na Israel katika saa yetu ya uhitaji.
The new alliance I envisioned would be a natural extension of the groundbreaking Abraham Accords.
Kwa pamoja tutatetea ustaarabu wetu wa pamoja. Kwa pamoja tutapata mustakabali mzuri kwa mataifa yetu yote mawili.
Those accords saw peace forged between Israel and four Arab countries, and they were supported by Republicans and Democrats alike.
Mungu ibariki Israel, Mungu ibariki Marekani, na Mungu ibariki muungano wetu kati ya Israel na Marekani milele.
We could call,
Asanteni.
I have a name for this new alliance. I think we should call it the Abraham Alliance. I want to thank President Trump for his leadership in brokering the historic Abraham Accords. Like Americans, Israelis were relieved that President Trump emerged safe and sound from that dastardly attack on him, dastardly attack on American democracy. There is no room for political violence in democracies.